Kwa jina naitwa Oscar kama kawaida, Oscar Lampadi. Inakuwaje ndugu yangu?
Niambie haya matokeo wewe leo ulitegemea?
Mimi haya matokeo nimefurahi.
Kwa nini?
Mtoto hawezi kumfundisha baba mapenzi. Mtoto hawezi kumfundisha baba mapenzi.
Kwa hichi ambacho kinatokea leo ulikitegemea?
Ipo wazi. Kwa sababu unajua hizi mechi zingekuwa zinachezeshwa na Tina, anapita Yanga.
Kwa maana una tafsiri yake ni nini hapa?
Asinaeleweka hapa. Unajua ipo wazi.
Kwamba
Lakini kule hakuna. Yaani kule wewe cheza football watu wakuone, unachukua pointi zako tatu unakaa. Mwanzoni wakati sisi tunamtoa yule nani Zaki sijui tunamleta Juma Mgunda, walikuwa wanasema huyu profesa.
lakini kuna game
Tukasema haina shida, profesa hapo wengi, sisi tunaye mpaka Profesa J hapa Tanzania. Tukasema tutaona kwenye mashindano ya kiume. Lakini tumeona Juma Mgunda katandika watu ugenini nyumbani. Wao mechi mbili, na haya mashindano wasijisaulishe. Yaani haya mashindano ni ya watu waliofeli. Haya mashindano ni ya watu waliofeli. Yaani watu waliofeli kwenye klabu bingwa, kwa hiyo ndio wanasukumiwa huku. Wasijisaulishe. Haya ni mashindano ya watu waliofeli.
Lakini kuna game ya pili.
Yaani kwa sisi kitaa sisi watoto wa tunaita haya mashindano ya watu wa Mirembe. Watu wa Mirembe ndio wanasogea huku.
Tukiacha ushabiki wako, unadhani wapi Yanga wamefeli?
Cha kwanza wachezaji wamezoea kucheza dabi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo wanapoangalia za wamuoni fili, wanakutana na watu wageni hawajui, wanashindwa. Leo tumeona hatari Jaucho, sijui Azizi Ki. Unajua siku moja mlinioji nikamwambia huyu jamaa haitwi Azizi Ki, anaitwa Aziza Kulwa, mkanibishia. Yaani huyu mpaka kwenye dabi ndio unaweza ukaona wachezaji wake, sababu wakigeuka wanajua Shabalala.
Labda umekiangalia kikosi leo cha Afrika, Club Africa, unakiona ni kikosi cha namna gani?
Huku nani? She. Yaani hawa Yanga ni wachawi. Wanatumia kuloga, kutumia sijui vitu vya Kiarabu nini. Hiyo lugha ya Kiarabu hao ndio wanaenda kununulia pipi. Yaani hii timu hiyo lugha unaenda kulogea, wao wanaenda kununua pipi. Mtu anafika pale anaagiza pipi, sigara kwa lugha ya Kiarabu. Hawalogeki.
Tafsiri yake ni nini hapa?
Yeah. Si unajua tunguli sasa hapa umeona she.
Tafsiri yake ni nini? Labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje sasa?
Hawatazoea tu. Si unajua sumu inapenya taratibu. Kuna wakati watakuja kutuomba tukae nao. Sawa, tuwafundishe hizi mechi za kimataifa zinachezwaje. Unajua tuongee kimpira zaidi. Katika bodi ya Simba sisi tuna watu zaidi ya miaka 21. Wale wakina Salum Try Again wapo pale. Sisi tunaenda kuwatoa Zamalek kule, sawa? Tunao wale watu mpaka leo hii tunao katika timu. Kwa hiyo sisi tumepata tabu sana mpaka kufika hapa tulipo. Sisi tumefungwa 5, tumefungwa 5, tumefungwa 4, lakini tulikuwa tunajua mbele tunajipanga tunafanyaje.
Kwa hiyo wavumilie.
Wavumilie, sumu ingie. Kuna siku watakuwa tu watafika sisi tulipo.
Tarehe 9 wanakwenda Tunisia kurudiana na Club Africain. Club Africain walifunga Kipanga.
Kipanga. Kipanga hawa Yanga. Hasa skulu na doto she. Taratibu bwana.
Kwa nini Kulwa na Doto?
Sasa huyu Kipanga, huyu Yanga. Si ndio haya Yanza sana Mohamed akaitwa Mudi.
Kuna tuambie leo
Kwa majina naitwa Ali Gunto, ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
kwa matokeo haya wewe unajisikiaje?
Kwa matokeo hayo mimi ni furaha kwangu, ni furaha kwangu. Mimi kwangu ni furaha kwa sababu mwananchi usajili wake ni kwa ajili ya kumfunga Simba tu, sio kwa ajili ya kimataifa.
Labda leo kwa matokeo haya ulitegemea hichi kilichotokea?
Nilitegemea kwa sababu hao Waarabu ni wazee wa fitina na fitina zimeanzia nyumbani. Kwa hiyo tuwaombee dua nyingi sana wenzetu kule, kwa hizi fitina kwa kweli hawezi kutoboa.
Labda unafikiri leo wapi walipofeli zaidi?
Walipofeli hakuna walipofeli. Walipofeli hakuna, bali wamefeli tu kwa sababu ya fitina ambazo wamezileta Waarabu kwa kupoteza muda ili kutengeneza mazingira ya kule kwao.
Kwa tafsiri hiyo ina maana nyinyi Simba mna kikosi bora kuliko Yanga.
Sisi Simba ni wazuri, tena ni wazuri kuanzia ligi ya ndani mpaka ligi ya nje.
Labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga da wavumilie sana, wavumilie sana na wawe na moyo wa subira. Ipo siku Mungu atawajalia nao watakuwa kimataifa kama sisi tulivyokuwa kimataifa.
Kwa si matokeo mazuri sana yaliyotufurahisha.
Naona mnakwenda kupindua meza sasa Tunisia.
Kwa mfumo wa kupindua meza kwa timu yetu hii ilivyo bado, kwa sababu mabadiliko yalitakiwa yafanyike mapema na hatukuweza kufanya mabadiliko. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimetupelekea sisi leo kukosa matokeo.
Unafikiri tatizo ni mwalimu?
Inachangia pia kuwa tatizo ni mwalimu, kwa sababu ukiangalia tulibalance mpira, baada ya kubalance mpira tukashindwa na kasi, wenzetu wakapoza mpira, matokeo yakawa hivyo.
Nafikiri Wapi ambapo mwalimu amefeli zaidi leo?
Mwalimu amefeli katika kukariri mpira. Mwalimu amefeli katika kukariri mpira, kukariri technique. Mahali ambapo anatakiwa achezeshe double striker, akachezesha one striker. Kwa siku nyingine abadilishe mfumo mzuri.
Nafikiri nafasi ipo sasa bado ya kwa Yanga.
Nafasi bado ipo kwa sababu bado mechi ya marudiano na sisi tuamini bado timu iko imara, timu iko vizuri. Tukija kwenye marudiano tuweza tukafanya maajabu.
Naogopa kupigwa na ndugu zangu. Ndugu zangu naogopa watanipiga.
Tafsiri yake haya matokeo unayofurahia?
Siwezi kuongea sana, naogopa kupigwa na ndugu zangu. Siwezi kuyafurahia.
Kwa nini?
Maana nilisema leo niko nao pamoja bega kwa bega. Yaani niko nao bega kwa bega. Lakini baada ya hizi dakika 90 wako peke yao. Wako peke yao.
Kwa nini unawaacha?
Wako peke yao. So jahazi linazama unang'ang'ania. Jahazi linazama unang'ang'ania. Hapana ndugu yangu, siwezi kuvumilia.
Unafikiri wapi ambapo amefeli leo?
Naona mbinu za mwalimu. Haya mashindano ni ya wanaume, sio ya wavulana. Wavulana inabidi waendelee kujifunza.
Bado unasema. Na labda unafikiri nafasi ya kocha sasa wa Yanga unaiona bado au
Nafasi ya kocha kwa viongozi mimi naiona, kwa sababu viongozi wanaendelea kumwamini, naendelee kumwamini. Lakini matunda yake watayapata baadaye. Yaani waendelee tu kumwamini Nabi, profesa, sisi tunamuita Profesa Nabi. Sawa bwana. Waendelee kumwamini.
labda kwa kiwango chake unaweza kumfananisha na Mguni?
Kiwango cha Nabi? Kiwango cha Nabi kama cha Malwa. Cha kocha Malwa ndio kiwango cha Nabi.